Au yanafanya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumzidishia riziki. Mambo matatu. Kila mmoja hivi sasa analalamika kwamba hali za maisha zimekuwa ngumu, mambo mabaya. Hii ndio wimbo wa kila mmoja hivi sasa. Lakini yako baadhi ya mambo mwanadamu kama atadumu nayo na akayafanya mambo hayo, basi yanakwenda kumfanyia wepesi katika swala zima la riziki. Miongoni katika hayo matatu, mmojawapo ni takwa. Ndugu yangu, takwa ni sababu ya mtu kupata wepesi katika maisha, ni sababu ya mtu kupata wepesi katika riziki. Takwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi katika mambo yake, kwenye utafutaji wako, kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako, Allah anakufanyia wepesi kwa takwa, ucha Mungu. Na ndio maana Imam Shafi anasema alaika bitaqwa Allah in kunta ghafira, anasema ni juu yako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe ni mwenye kughafirika. Alaika bitaqwa Allah, ni juu yako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe ni mwenye kughafirika. Akasema yaatika bil arzaq min haythu la tadri, wallahi kama utamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakuletea riziki tena kwa njia ambayo mwenyewe wala hujui. Takwa, ucha Mungu. Anaweza mtu akajiuliza sasa, ucha Mungu ni nini? Au ucha Mungu ni kusali tu? Au ucha Mungu ni kufunga tu? Ucha Mungu anatueleza Imamu Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwamba ucha Mungu ni mambo manne. Ucha Mungu ni mambo manne. La mwanzo anasema al-khawf min al-jalil. La kwanza ni kuwa na hofu na amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu na makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ucha Mungu. Ukiambiwa kamari haramu naacha, ukiambiwa ulevi haramu naacha, ukiambiwa uzinzi haramu naacha. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza wewe ukawa unayogopa. Hili ni jambo la kwanza linalompelekea mtu kwamba huyu ni mcha Mungu. Al-khawf min al-jariri, kuwa na hofu na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, waridha bil qalil, na kuridhika na kidogo kile ambacho Allah amekupa. Kuridhika na kidogo na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa wewe ukaridhika nacho. Umepata haya, umekosa haya, ukashukuru. Huyu ndio mcha Mungu. Sheikh, tujiulize Islam, mimi na wewe tunaridhika leo? Leo yuko tayari mtu adhulumu, yuko tayari mtu ataperi, yuko tayari mtu apate riziki kwa njia yoyote, iwe halali iwe haramu, yuko tayari. Lakini mcha Mungu hana sifa hiyo. Sifa yake ya kwanza ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa yake ya pili, anaridhika na kile kidogo ambacho Allah anampa. Kila mmoja wetu aangalie, tuko hivyo sisi? Kwa hiyo sababu ya kwanza ya mtu kuzidishiwa riziki na Allah ni ucha Mungu. Na tumeeleza ucha Mungu ni nini. Sayyidina Ali atuambia ya kwanza ni mtu kuwa na hofu ya Allah, ya pili kuridhika na kile kidogo ambacho Allah anakupa, na tatu wal amali bintanzil, na kuifanyia kazi yale kile alichokuteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanyia kazi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha ambacho ni Qur'an, ukaishi Qur'ani, ukafuata Qur'ani, huyu ni mcha Mungu. Sheikh, Ndugu zangu, tuvae vazi hili la uchamungu. Uchamungu ni hazina, uchamungu ni hazina. Na wachamungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ahadi aliyoahidi zaidi ya pepo. Uchamungu, mcha Mungu. Na sifa ya mwisho ambayo Sayyidina Ali kaieleza, wal istidadu bi yaumi rahil. Mcha Mungu ni yule mwenye kujiandaa na safari, akafanya maandalizi ya safari ya kuelekea akhera. Huyu ndo mcha Mungu, kwamba kila anapokaa anajua kama sio leo, kama sio baadaye, kama sio kesho, yeye ataelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo mcha Mungu. Sheikh, kuna kisa kimoja cha mcha Mungu mmoja anaitwa Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham siku moja alipanda jahazi, akawa safiri na jahazi. Yuko ndani ya jahazi, bahari ikachafuka, maji nje, maji ndani, mizigo nje, mizigo ndani. Watu kwenye jahazi wanahangaika kutoa maji nje, Ibrahimu amekaa hana habari. Wale watu wa jahazi ikabidi wamuulize Ibrahimu, tunahangaika kwenye jahazi hapa kutoa maji ndani kupeleka nje, mwenzetu wewe umekaa kimya, una habari vipi? Sikiliza majibu ya Ibrahim bin Adham, akamwambia hivi, nyinyi baada ya kuona hii hali ya maji ndani maji nje, ndiyo mkakumbuka kwamba kuna nini, kuna kufa. Mwenzenu mimi tangia niko nchi kavu maisha yangu yote, najua nakumbuka swala zima la kufa, ndio maana hapa sina wasiwasi. Huyu ndo mcha Mungu Sheikh, huyu ndo mcha Mungu. Muda wote anafanya maandalizi ya safari, anajua kama sio leo, kama sio baadaye nitaondoka. Hii ndo maana ya ucha Mungu ambayo ameeleza Saidina Ali bin Abi Talib, ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu, ndugu yangu Muislamu, ni sababu ya mtu kuzidishiwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza ni ucha Mungu. Sababu ya pili, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya mtu kuzidishiwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua haki yake na wazazi aliposema, waqadha rabbuka, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, kwamba asiabudiwe yoyote ila yeye Allah, wa bil walidaini ihsana. Allah akasema wazazi wako wawili, wazazi wawili wafanyiwe wema. Tena hao wazazi sio wakiwa vijana tu, hata wakiwa wazee. Mungu anasema fala taqul lahum ufi, usiseme hata ile neno dogo la kuambia wazazi, wala usiwakaribie. Leo maskini Mungu, ikiwa kumbe kuwafanyia wema wazazi ni sababu ya kutengenezewa maisha, ni sababu ya kuzidishiwa riziki, tujiulize hapo, wangapi leo tuko karibu na wazazi wetu? Angalia yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sahaba anamuuliza Mtume, man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Sahaba anamuuliza Mtume kwamba ni nani mwenye haki zaidi ya kuwa naye karibu, ni nani mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema? Qala ummuka, Mtume akamwambia mama yako. Sahaba akamrejea tena Mtume akamuuliza thumma man, kisha baada ya mama nimfanyie nani? Mtume akamrejea mara pili, qala ummuka, wema mfanyie mama yako, suhubiana naye mama yako. Sahaba akauliza mara ya tatu, thumma man, kisha baada ya mama nani? Mtume karejea tena mara tatu, qala ummuka, mama yako. Mara ya mwisho ya nne akamwambia abuka, baba yako. Kwa mama Mtume karejea mara tatu, kwa baba karejea mara moja. Kwa nini mama karejea mara tatu, baba karejea mara moja? Mama ametuweka tumboni mimi na wewe miezi 9. Mama ilifikia hatua akila dagaa, akila samaki alikuwa atapika kwa ajili ya mimi na wewe tuko tumboni. Mama, usiku wa saa 8 unaamka unalia, wenzio wenzake wamelala, mama anahangaika kwa ajili yako mimi na wewe. Mama huyo, baba tabu hizo wewe wala hana. Unaumwa, unakula nini? Anajua mama yako hayo. Leo wallahi ladhimu, wako baadhi ya watu leo Wamelelewa na wazazi wao, wamesomeshwa, wana maisha mazuri, lakini wallahi ladhim hawana mahusiano mazuri na wazazi wao. Wanawaona mama zao, wanawaona baba zao si lolote wala si chochote. Ndugu yangu Muislamu, hii ni sababu ya mtu kuharibikiwa hapa duniani. Mojawapo ni kuwaweka pembeni wazazi wako. Mtazame yule sahaba alikuwa anaitwa Alqama. Alqama alikuwa anaswali kama mimi na wewe. Alqama alikuwa anafunga kama mimi na wewe. Alqama siku anaondoka duniani, Mtume akawatuma masahaba, nendeni nyumbani kwa Alqama mkamtamkishe Alqama shahada. Maana ni sunna Muislamu anapokaribia kufa kumtamkisha shahada, kama alivyosema Mtume Muhammad ya kwamba laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqimieni, watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye ameishi amekuwa neno lake la mwisho siku anaondoka hapa duniani akasema la ilaha illa Allah, anaingia peponi. Maswahaba akatoka kwenda nyumbani kwa Alqama, wakawa wanamwambia Alqama, qul la ilaha illa Allah. Alqama hawezi kusema la ilaha illa Allah. Wanamwambia qul la ilaha illa Allah, Alqama hawezi kusema la ilaha illa Allah. Maswahaba wakarejea kwenda kumpa habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Alqama tumemtamkisha mara kadhaa, lakini Alqama ameshindwa kutamka la ilaha illa Allah. Mama Mtume akauliza wazazi wake wako hai? Akasema ndio wako hai. Akaenda kuitwa mama yake mzazi Alqama. Mtume anamuuliza mama yake mzazi Alqama, hebu niambie mama, wewe na mwanao mnaishi vipi? Mama yule akamficha Mtume akasema, mwanangu mcha Mungu, mwanangu anaswali, mwanangu kadha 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 kadha. Mtume akasema, niambie ukweli mama kuhusu Alqama. Mama akasema ni kweli, Alqama anaswali, Alqama anafanya ibada, lakini Alqama sina radhi naye fi dunia wal akhirah, sina radhi naye hapo duniani mpaka akhira. Sababu nini? Akamwambia Alqama ameninyanyasa. Alqama ilifikia hatua amenitoa mimi nyumbani kwake kwa ajili ya mke wake. Yani Alqama alifikia hatua alimtoa mamake mzazi pale nyumbani kwa ajili ya mke wake, Sheikh. Na leo tupo wengi, Sheikh. Leo ndugu yangu Muislamu, mama yako mzazi katoka Morogoro, Kinole huko, amekuja kumtembelea mwanawe hapa Dar es Salaam. Amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, alafu mkeo anakuanzia vituko, anakwambia mume wangu, tangia aje mama yako siku hizi ndoto zangu sizielewi, mara ninamuota amenikalia shingoni, mara ninamuota kadha kadha kadha. Kwa hali hii mume wangu mimi ndoa itanishinda. Mume wangu chagua mawili, kuishi na mimi humu ndani au ukae na mama yako. Basi ukimkuta mwanamume mwenyewe naye ndo zangu na mimi, ana akili za kushikiwa, basi anaweza akamuona mke wake ni bora kuliko mama yake mzazi. Anaweza akamuona mke wake ni bora kuliko mama yake mzazi. Yuko tayari kumwambia mke wangu usiwe na shaka, subiri mwisho wa mwezi nikipata mshahara mama atarejea nyumbani Morogoro. Tena na yeye anazidishia tena, mama unavyoongea mke wangu ni sahihi, sio wewe tu, hata ndugu zangu nyumbani wanalalamika sana kuhusu mama huyu. Hivi ndugu yangu, mama yako kama angekuwa mbaya wewe angekuzaa? Mama yako alikuwa na uwezo kipindi kile na kuzaa, angekunyongelea mbali ufirie mbali. Alikuwa na uwezo mama yako ukumaliza wewe ukiwa mdogo, vipi yeye kumaliza leo ushakuwa mkubwa tayari? Yaani mtu anakubali kumtoa mama yake mzazi kwa ajili ya mke wake. Ndio aliyofanya Alqama, akawa anashindwa kutamka shahada kwa ajili ya mama yake mzazi Alqama. Nini kimetokea? Mtume akamwambia mama, msamehe mwanao. Mama akasema, wallahi moyo wangu jinsi ulivyo siwezi kumsamehe, nina kinyongo naye sana. Mama akasema, msamehe mwanao mama. Mama akawa hataki. Mtume akawaambia maswahaba, nendeni mkachukue kuni na moto tumchome Alqama mbele mama yake anaona. Maswahaba akachukua kuni na moto wakaleta pale. Sasa wanawasha moto ili wamchome Alqama. Ndio hapo Waswahili husema damu nzito kuliko maji.
Pale mama ule uchungu wa uzazi ndio akauona, akasema hapana, pamoja na maudhi mwanangu alionifanyia haya, hapana. Akasema ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, nimemsamehe mwanangu Alqama fi dunya wal akhirah, nimemsamehe mwanangu Alqama duniani mpaka akhira. Alipoyasema yale, Mtume akawaambia masahaba, nendeni nyumbani kwa Alqama sasa mkamtamkishe shahada. Masahaba wanatoka wanakwenda nyumbani kwa Alqama, wanakaribia mlangoni, kabla hawajaingia ndani wanamsikia Alqama anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alqama alishinda kutamka shahada kwa vile mama yake mzazi alikuwa yuko radhi. Mimi na wewe tulikuwa ndani hapa, mimi na wewe, kuna mtu yuko hapa mamake mzazi yuko Chalinze tu, sio mbali, nauli shilingi 3000 tu hapa, lakini wallahi ana miaka miwili hajaenda, miaka miwili hajaenda, tupo hapa. Na akipigiwa simu na mamake mzazi, akiona ile simu mama yake, tena kama yuko na mkewe anaanza kuguna, kiwango mama bwana, hii ukiona ujue njaa. Alafu anapokea simu mama yake. Akishaipokea ile simu anaanza, mwanangu, leo nimeamka vibaya, sina sukari, sina chumvi mwanangu, nitumie japo shilingi 10,000 mwanangu, hali yangu si nzuri. Sikiliza majibu anayemjibu mama yake mzazi bwana. Ama mama, sikiliza, unapoona wewe uko hali mbaya, mimi nina hali mbaya zaidi yako wewe mama. Usione sisi kwa mjini ukadhani tuna hela, mama, tuna hali mbaya. Anamjibu nani? Mama yake mzazi. Mama anamwambia mwanawe kwa upole, basi mwanangu, mimi nikuomba tu, kama hauna mwanangu, huna haja ya ukali mwanangu, mimi nimekuelewa mama. Mama yake anakata simu, anaweka simu mfukoni, anatoka nyumbani anaelekea kazini, yuko ndani ya daradara, anapigiwa simu na hawala yake, mchepuko wake, anapigiwa simu. Akiona simu ya hawala yake anaipokea, huku anafurahi, alafu anaomba hela ya vocha. Akiomba hela ya vocha anamtumia shilingi 10,000, na ile 10,000 akiituma yeye hapigiwi, anampigia yeye, umeiona? Ambaye na ya kutolea. Alafu mtu analalamika kwamba maisha magumu bwana, hali zimekuwa mbaya bwana. Muda mwingine kuna sababu sisi wenyewe zinapelekea hali zetu, maisha yetu yakawa magumu sana, kuwa mbali sana na wazazi wetu sana. Na hapa nataka nikupe siri ndugu yangu, hata wewe umekaa hali mbaya, maisha magumu, toka hapa mfuate baba kama yuko hai, mama yuko hai, mfuate, mwambie baba, nimekuja, maisha yangu ni magumu, baba nahangaika mimi, lakini hali zimekuwa mbaya, mama nahangaika mimi, mambo yangu mazito, naomba mama nifanyie dua. Kama una pesa zako umeshika ukitenge msuli wako, mwambie baba, msuli huu zawadi, mama kamata hela hii. Jamani, dua ya mzazi sio mpaka asome Kiarabu rabbana. Kitendo cha mama kusema alhamdulillah, mwanangu Mwenyezi Mungu akufungulie, mwanangu kadha kadha kadha, shekhe wangu, hiyo dua tosha kabisa ya mzazi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.